Tuianze alasiri yetu leo hii kwa kuanza kuangazia undani ambapo upo huko jijini Arusha, na kikubwa zaidi ni Mpe Riziki Si Matusi. Hii ni kauli mbiu ambayo inatumiwa na wadau wanaotetea haki za kina mama wajasiriamali katika masoko mbalimbali hapa nchini dhidi ya vitendo vinavyowadhalilisha ambavyo hufanywa na baadhi ya wanaume. Mwanahabari wetu Phillip Mwihava akiwa jijini humo kwenye wiki ya AZAKI amekutana na watetezi hawa, na katika mjadala wao wameelezea namna wanavyopambana kuhakikisha mwanamke mjasiriamali sokoni habugudhiwi na kujua haki zake. Kwa undani wa hilo, huyu hapa Phillip Mwihava ana stori kamili.
Tumekuwa tukifuatilia mwenendo mzima wa usalama wa wanawake katika masoko, na tumeona kwamba wakati mwingine katika maeneo haya ya umma kuna ukatili wa kijinsia unaoendelea, na huu unahusisha ukatili wa lugha chafu au matusi, ukatili wa kingono ambao unahusisha kwa mfano mtu kumshika mtu maungo pasipo ridhaa yake. Unahusisha pia tunaita physical violence au ukatili wa kimwili ambao huu unaweza kwa mtu mwingine akaumizwa, akasukumwa, akafanya nini, kwa sababu masoko yetu yameona ukatili wa kijinsia kama sehemu ya maisha ya kila siku ya sokoni, wakati si kweli.
Kuna shuhuda yote ushawahi kushuhudia alozungumza hapa kwamba kuna ukatili huo, watu kushikana katika maeneo ambayo yasiofaa mwilini?
Ndio, ushuhuda huo upo.
Ehe.
Majorities sokoni wanalalamika wanawake, mtu anapokuwa anauza chakula halipwi kwa wakati. Mara nyingi hata wale wateja ambao wanataka kununua chakula kwa wanawake, anamwambia njoo kwanza nikushike ili kusudi nikupe oda.
Ushawahi kuvurumushiwa lugha chafu huko sokoni?
Nishawahi kuvurumishiwa lugha chafu, lakini kabla EFG hawajafika ilikuwa ni vigumu sana kujua sheria yako iko wapi.
Eh. Ehe. Eh. Mm.
Lakini baada ya EFG kufika, mimi nilijua kabisa kwamba huyu anayenitukana au anayenipa lugha chafu nielekee wapi.
Mm.
Kwa hiyo nilijitetea katika hilo. Nilienda katika wale wawekezaji sheria, manake zipo kamati zile sokoni, wawekezaji sheria wapo pale. Unapopata na matatizo kama hayo, mtu anakudhalilisha, unaenda kwa wale wawekezaji sheria na wao wanachukua hatua ya kufika mahali ambapo sheria itachukua mkondo wake.
Matusi ama naweza tuseme lugha chafu zinamuathiri vipi mwanamke katika shughuli zake sokoni?
Lugha chafu katika masoko zinamwathiri mwanamke kwa kumharibia kisaikolojia. Mwanamke anaharibikiwa kisaikolojia na pia anakuwa hajiamini kwa sababu anafanya biashara yake akiwa hajiamini kwa sababu matusi yanakuwa ni mengi. Lakini tunashukuru kwa sasa kwa kufika kwa shirika la EFG limeweza kusaidia kwa asilimia kubwa sana. Wanaume ambao ni wababa wamekuwa wanatuthamini kama wanawake kwamba na sisi tuko katika jamii na ni watu kama wao. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa matusi yamepungua kwa asilimia kubwa.
Joni, kwa nini wanaume ndio wanatajwa kuwa wanatukana sana? Kwa nini wanatukana?
Ya, wanatukana tu kwa kumdharau mwanamke na au kumpa mwanamke hadhi ya chini, sio kwamba kwa vingine, ule ubabe wao, ule wanaume wao ndio inayoleta tu ile sababu. Na mara nyingi mwanamke huwa si mtu wa kufanya maamuzi haraka, anabeba utii, upendo, upole, anasema haoni, akiangalia majukumu aliyokuwa naye, kwa nini nipambane au nigombane, au kwa na watoto wanamsubiri, huku kuna maisha mengine yanahitaji ashughulike nayo, kwa hiyo anakuwa tu mnyonge. Sasa mwanaume katika kuachiwa katika ile mazingira ya uhuru ule, yeye huwa anajiona ni mbabe, lakini pia ni katika ile mazingira ya uumbaji wa Mungu, mwanaume kama ana nguvu fulani katika masuala ya mapambano ya kimwili.
Naam, haya, mpe riziki si matusi mwanamke wa sokoni. Hii imekuja kuleta chachu gani basi ya kuweza kupunguza vitendo kama hivyo?
Ya kampeni hii ya Mpe Riziki Si Matusi imekuwa kampeni ya kitaifa yenye mafanikio makubwa, na kwa kweli tunashukuru kwa ushirikiano mkubwa ambao tumekuwa tukipewa na halmashauri zetu na majiji na viongozi wa kisiasa ikiwemo madiwani, lakini pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia ambayo ilikubali kipekee kabisa kupitisha mwongozo wa kitaifa wa kupinga ukatili wa kijinsia maeneo ya umma ambao ulizinduliwa na waziri, na katika mwongozo huo unazitaka halmashauri zetu maeneo ya umma, maeneo ya michezo, maeneo ya uchimbaji wa madini madogo madogo, maeneo ya uvuvi, open spaces tunaita leisure areas, na maeneo mengine waunde kamati Za kupinga ukatili wa kijinsia ambazo zimebainishwa zitabeba watu gani: maafisa maendeleo ya jamii, vituo vya polisi, wawakilishi wa vituo vya afya pamoja na wahusika. Kwa mfano kama ni eneo la sports ground, wale wanaohusika na ile sehemu kama ni sports academy watakuwa na wajumbe wanne, lakini pia wataambatana na wajumbe wengine sita kutoka kamati mbalimbali ngazi ya kata, na wataweza pia ngazi ya serikali ya mitaa au vijiji wataunda hiyo kamati. Kazi yao kubwa ni kutoa elimu kuzuia ukatili wa kijinsia, lakini pale unapotokea basi zile kesi zishughulikiwe kwa ufanisi. Zinazohitaji kufikishwa kwenye vyombo vya dola zifikishwe, zinazohitaji watu walipe fine, watu walipe fine, zinapohitaji mabadiliko ya kimfumo, kwa mfano kuweka sheria ndogo ndogo, basi waweze kuweka sheria ndogo ndogo na kutenga bajeti maalum kwa ajili ya kazi hiyo.
Chukua hiyo, mpe riziki si matusi. Ndivyo ambavyo tunaofunga undani siku ya Ijumaa leo. Tukirejea ni wasaa wa jicho la habari. Na moja kwa moja jicho la habari jioni ya leo linaanzia huko Simiyu ambapo naibu waziri wa maliasili na utalii Dunstan Kitandula amesema kuwa serikali itaongeza kasi ya kufundisha askari jamii ili kuiwezesha jamii hususani ya watu waishio pembezoni mwa maeneo ya hifadhi nchini kuweza kuwa na askari wa kutosha kwa ajili ya kuwadhibiti wanyama wakali na waharibifu wakiwemo tembo. Huyu hapa Anastasia Paul kutoka Simiyu ana simulizi ya taarifa hii.
Naibu Waziri Kitandula ameyasema hayo wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Matongo wilayani Bariadi mkoani Simiyu baada ya kukabidhiwa majengo ya iliyokuwa shule ya sekondari ya wasichana ya Matongo ili kuwa chuo cha mafunzo ya askari wa wanyamapori, ambapo ameitaja mikakati mingine ya serikali katika kuwadhibiti wanyama hao.
Na katika mwaka huu tunakusudia kufundisha zaidi ya askari wa vijiji 360 kwenye wilaya 16 ambazo zina changamoto hii, na nyie mtakuwa sehemu ya watu hao. Tutatumia ndege zisizo na rubani kutusaidia kwenye kufukuza tembo, lakini vile vile tunakusudia kuvisha mikanda ya mawasiliano kwa wale tembo viongozi, ili wanapokuwa wanatoka kule kwenye hifadhi tunapata mawasiliano haraka.
Mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga akashauri wananchi ambao wameathirika na uvamizi wa tembo katika maeneo yao walipwe kifuta machozi na jasho kwa wakati badala ya kusubiri kwa muda mrefu.
Kuna watu wana miaka miwili mitatu, taarifa zimeenda wizarani lakini hawajawahi kulipwa. Na mimi hapa nina zaidi ya watu 500 hapa hawajawahi kulipwa. Najua wamelipwa baadhi ya watu, lakini idadi kubwa ya walioharibiwa nyumba, mazao hawajawahi kulipwa.
Tulilobaini ni ule mfumo wenyewe tunaotumia. Ni mfumo ambao ni lazima mtu afike, lazima tunadhania teknolojia zitatusaidia zaidi.
Baadhi ya madiwani wa kata ambazo zipo pembezoni mwa hifadhi wanaeleza madhira ambayo wakazi wa kata hizo huyapata kutokana na kuvamiwa na tembo.
Janga kubwa ukienda kwa wananchi ni ishu ya tembo. Kwa hichi ambacho umekifanya inaenda kuwa suluhu.
Wanaume wetu usiku wanaenda kulinda tembo, tunakuwa na upungufu wa kupata watoto.
Fidia zao haziendani na ubinadamu, lakini hazitoki kwa wakati.
Kutoka hapa wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anastasia Paul, Clouds TV.
Nam, asante sana Anastasia Paul kutoka huko Simiyu. Na sasa tuelekee Dodoma ambapo makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, jaji mstaafu Mahakama ya Rufani Mbaruk Salim Mbaruk amewataka wadau wa uchaguzi kuwa mabalozi wazuri wa kusambaza taarifa na kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari la mpiga kura ili kuboresha taarifa zao. Nestor James ndiye ambaye ana taarifa zaidi kuhusu hili.
Jaji Mbaruku ametoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati wa mkutano wa tume na wadau wa uchaguzi kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo amewataka wadau wa uchaguzi kuhamasisha wapiga kura kujiandikisha mara moja na kuepuka uvunjifu wa sheria.
Hivyo ni matarajio ya tume kuwa mtakuwa mabalozi wazuri wa kusambaza taarifa na kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao Ili zoezi hili lifanyike kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa.
Kwa upande wake, mratibu wa uandikishaji mkoa wa Dodoma, Chazi Mduma, amevitaka vyama vya siasa kuendelea kuzingatia mafunzo na maelekezo ya tume ili kila mmoja atimize wajibu wake.
Kwanza katika mafunzo haya ya leo tumepewa majukumu ya kwamba wanasiasa wana jukumu gani katika zoezi hili la uboreshaji. Kwa hiyo sana sana ninachowaelekeza ni kwamba waendelee kuzingatia mafunzo na maelekezo yanayotolewa na tume ili kila mtu atimize wajibu wake.
Naye katibu wa chama cha wananchi CUF mkoa wa Dodoma, Yusuf Nasoro, ameipongeza tume kwa uamuzi wa kuzingatia haki ya wafungwa na mahabusu kwa kuweza kujiandikisha na kupiga kura.
Kwetu sisi ni wafungwa chini ya miezi 6, kwa Kenya wanapiga wote pamoja na wale wa mahabusu. Kwa kile kitu mimi nimekipenda sana.
Tuna kundi la watu wenye ulemavu, kuna watu wenye ulemavu ambao wana multiple disability, wako nyumbani, wao ulemavu wao hauwezi kuwawezesha wao kutoka. Sasa tunazungumza na tume kuona namna gani wao watafikiwa pia kule wale wenye multiple disability.
Kutoka jijini Dodoma, James Bunuma, Clouds TV.
Tukitoka makao makuu ya nchi Dodoma, tunaelekea huko Lindi ambapo kutokana na uwepo wa changamoto ya uharibifu wa mazingira kwa sababu ya shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo, shirika la kuhifadhi misitu ya asili Tanzania kwa kushirikiana na mtandao wa jamii wa usimamizi wa misitu nchini na chuo kikuu cha Leeds wameungana kufanya utafiti wa kilimo hifadhi ya misitu na mazingira kupitia mradi wa Long Fallow utakaosaidia kuleta suluhisho la uvunaji wenye tija na utunzaji wa mazingira. Taarifa zaidi huyu hapa Sudi Jongo.
Akizungumzia kuhusu utafiti huo, afisa kutoka shirika la uhifadhi misitu Tanzania TFCG Nuru Nguya amesema mradi huo unatekelezwa kwa kipindi cha miaka 3 na miezi 10 na kwamba ulianza mwezi Machi mwaka 2024, huku akibainisha mradi huo unatekelezwa katika vijiji vitatu wilayani Nachingwea mkoani Lindi ambavyo ni Namatunu, KGB na Kilimarondo.
Tunafanya utafiti tuweze kujitosheleza sisi kama wataalamu kwamba uwezekano wa kuweza kuona namna gani ya kuweza kujumuisha kwa pamoja masuala mazima ya usimamizi shirikishi wa misitu, lakini yakichanganywa pamoja na kilimo mseto pamoja na kilimo cha mafungu cha muda mrefu.
Mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti ya Kilimo TARI kituo cha Naliendele, Abdalla Makale ameeleza umuhimu wa utafiti huo kuwa ni pamoja na kusaidia kusuluhisha migogoro ya wakulima na wafugaji ambao wamekuwa watumiaji wakubwa wa mazingira ambao wapo kama sehemu ya wanufaika, huku baadhi ya washiriki wafugaji na wakulima nao wakibainisha namna walivyonufaika katika warsha ya awali ya utafiti, ikiwa ni pamoja na kujua namna bora ya kuishi bila mwingiliano.
Huu utafiti tunaotaka kuufanya tuufanye kwa namna ipi? Kwa kuzingatia umuhimu na uwepo wa watu wale wakulima, umuhimu na uwepo wa wafugaji, umuhimu wa uwepo wa wanyamapori na kuhakikisha tunatunza mazingira.
Funza vitu vingi sana kupitia warsha ya leo na ni muhimu sana kwa wakulima pia na wafugaji. Kwanza, jinsi ya kuishi kati ya wakulima na wafugaji.
Tumeona kuna mafanikio makubwa ya kulinda maeneo ya misitu ukishirikiana katika vikundi vyote vya wakulima na wafugaji.
Kutoka Lindi, mimi ni Sudi Jongo wa Clouds TV.
Jijini Dar es Salaam ambapo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi ya Vodacom Tanzania, Jaji mstaafu Thomas Mihayo amesema uwepo wa simu janja na huduma ya internet katika maeneo ya vijijini kumesaidia kuchochea ukuaji wa uchumi kwenye maeneo hayo hasa kwenye sekta ya kilimo. Taarifa zaidi huyu hapa Victor Maganga anasimulia.
Jaji mstaafu Mihayo ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akitoa taarifa ya fedha kwa mwaka wa fedha ulioisha Machi mwaka huu, ambapo kampuni hiyo ilikusanya kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 53 na kuidhinisha gawio la shilingi 11.93 kwa wanahisa wake, ikiwa ni sawa na asilimia 50 iliyotokana na faida baada ya makato ya kodi. Amesema juhudi zinazofanywa na serikali za kupatikana kwa simu janja zimekuwa kichocheo kikubwa cha kukua kwa sekta ya kilimo nchini na sekta nyingine katika maeneo ya vijijini.
Tukisaidia kufanya sekta hizi kuwa na ufanisi, kuwa jumuishi zaidi na kupatikana kwa Watanzania wote. Huduma hizi zinategemea miundombinu ya mtandao Na tumeendelea kuwekeza katika kupanua upatikanaji wa mtandao kwa Watanzania wote.
Jaji mstaafu Mihayo amesema kampuni hiyo imefanikiwa kushikilia ukubwa wa soko la mawasiliano licha ya ushindani mkubwa uliopo kwenye sekta hiyo.
Huduma hizi zimewezesha watu wengi ambao hawafikiwi na huduma za kibenki na kuchochea ukuaji wa uchumi. Kutokana na utendaji huu mzuri wa kifedha, tumeweza kutoa gawio lenye thamani ya 50% ya faida yetu baada ya kodi kwa wanahisa na wawekezaji wetu, ambapo gawio litalipwa kama shilingi 11.93 kwa kila hisa.
Na taarifa nyingine ni kuwa benki ya Exim imewataka wateja wao kutumia mifumo ya malipo kielektroniki ili kupunguza muda wa kwenda kwenye matawi, hali ambayo itasaidia serikali kupunguza gharama za uchapishaji wa noti ambazo serikali huingia baada ya noti zilizopo katika mzunguko kuchakaa. Hayo yameelezwa na mkuu wa idara ya wateja wa kati na wadogo Andrew Limo wakati wa zoezi la kuendesha draw ya mwisho ya kampeni ya TapTap Utoboe inayolenga kuhamasisha matumizi ya miamala na malipo kwa njia ya kidigitali.
Kwa hiyo kutokana na teknolojia imerahisisha sana miamala ya kibenki kuweza kufanyika kwa ufanisi, uharaka na pia ni gharama nafuu. Kama mnavyojua sasa hivi serikali nao ina msukumo mkubwa katika mifumo ya kielektroniki na hata kodi nyingi sasa hivi zinakusanywa kielektroniki. Tutaendelea kuhamasisha, tunataka ifike mahali Watanzania na wateja wa Exim 100% wanafanya miamala yao kielektroniki.
Kwingineko, katika kuunga mkono jitihada za serikali katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, kampuni ya Puma Energy Tanzania kupitia Puma Gas imezindua kampeni ya bei ya mkaa, bei ya kama mkaa faida kibao yenye lengo la kuhimiza wananchi kupika kwa nishati ya gesi. Mwajab Shafi anasimulia undani wa taarifa hii.
Uzinduzi wa kampeni hiyo umefanyika huko Mbagala jijini Dar es Salaam, ambapo pia wananchi wameelimishwa kuhusu umuhimu wa kutumia nishati safi ya kupikia na hasa ya Puma Gas ambayo ni rafiki wa usafi na mazingira. Akizungumza katika kampeni hiyo, meneja masoko wa Puma Energy Tanzania Lilian Kanora amesema kuwa kampeni hiyo inalenga kuelimisha jamii na kuhimiza matumizi ya nishati safi, kwani Puma Gas inaokoa muda wa mama katika kupika, lakini inatoa uhakika kwa mama kuathirika kiafya kwa kuvuta moshi mwingi akiwa jikoni anapika.
Tumekuja na hii kampeni ili kuweza kuelimisha na kuhakikisha kwamba ile kampeni ya kitaifa ya nishati safi tunakuwa tunaenda nayo sambamba ili Watanzania waweze kutumia nishati safi ya kupikia. Tunaunga jitihada za Rais kuweza kuhakikisha kwamba tunaelimisha.
Ni wasihi wa baba wote wa Tanzania ya kwamba tubadilike na tuingie kwenye matumizi ya nishati bora na nishati safi, tuachane na nishati ya mkaa, nishati ya kuni na nishati nyingine zote ambazo zinaleta afya, mgogoro kwenye afya.
Wakati huo huo, baadhi ya wananchi wa Mbagala na Pwani ambao wameshiriki katika uzinduzi wa kampeni hiyo wamesema wanatambua juhudi za Rais Samia katika kuhamasisha nishati safi ya kupikia, hivyo wanamuunga mkono na wameshaachana na matumizi ya kuni na mkaa.
Gesi hii ni salama, lakini pia ni rahisi. Gharama yake ni bei ya kawaida ambayo kila Mtanzania anaweza kaimudu.
Tunampongeza sana, tena azidishe juhudi ya kutuletea. Tunamshukuru mwanamke mwenzetu.
Tusizidi kuishi maisha ya kukariri kwamba nikaokote vifuu, nikaokote si vibunzi ndio nitumie. Tubadilike. Inawezekana ukahifadhi hela yako hiyo kidogo kidogo, dakika ya mwishoni kwenda kununua mtungi. Sawa, maisha ni magumu, lakini tuko na mtazamo tofauti.
Haya, tukirejea ni wasaa kile ambacho kimejiri huko katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Naam, nikukaribishe sasa katika the screenshot ambapo katika mtandao wa jamii wa Swahili Times wao wameandika Rais wa Senegal Bassirou Diomaye amevunja bunge lililoongozwa na upinzani na kuitisha uchaguzi mpya wa wabunge Novemba 17, huku akiwaomba wapiga kura kukipa mamlaka chama chake ili aweze kutekeleza mabadiliko ya msingi aliyoahidi.
Na katika ukurasa wa Instagram wa Mwananchi Official wao wameandika kesi ya jinai inayowakabili washtakiwa wa makosa ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume na maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam itatajwa leo kwenye mahakama ya hakimu mkazi Dodoma baada ya upande wa jamhuri kukamilisha ushahidi. Upande wa jamhuri umeleta mashahidi 17 kwenye kesi hiyo namba 23476 ya mwaka 2024 inayowakabili washtakiwa wanne ambao ni askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ MT 140105, Clinton Damasi maarufu Nyundo, askari wa magereza C.1693, Praygod Mushi, Nixon Jackson Machuche na Amini Lema Kindamba. Kesi hiyo ambayo inasikilizwa mfululizo tangu washtakiwa walipofikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Agasti 19 mwaka huu iko mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule. Kesi hiyo ilianza kusikilizwa Faraha Agasti 20 na mpaka hadi Septemba 6 mwaka huu upande wa jamhuri ulikuwa umekamilisha ushahidi ukiwemo wa mtaalamu wa TEHAMA kutoka jeshi la polisi na daktari aliyemtibu binti huyo. Pia mahakama ilisikiliza ushahidi wa binti aliyefanyiwa vitendo hivyo, watu waliomsaidia baada ya kufanyiwa vitendo hivyo, wataalamu wa utambuzi na waliowachukua washtakiwa maelezo baada ya kukamatwa. Wakili wa washtakiwa hao Godfrey Wasonga amesema baada ya upande wa jamhuri kufunga ushahidi wake, kesi hiyo itatajwa tena leo hii. Naam, ndipo ambapo tunaikamilisha hiko kilichojiri huko mitandaoni na kuruhusu wasaa wa Playmaker. Naam, nikukaribisha sasa Bwana Philip Nyete.
Naam.
Karibu sana.
Safi, mambo unaendaje?
Mambo heri.
Uko vizuri?
Niko vizuri. Uzuri ni kwamba ikifikaga Ijumaa hapa akili yangu inawaza SGR.
Mm.
Ushakupanda SGR?
Sijawahi.
Ndugu yangu kuna kuwachwa.
Sasa sijara yenyewe imejaa mpaka wiki 2 zinazokuja utapandaje?
Sasa yaani SGR imejaa. Ukiikata hiyo tiketi yenyewe unaanza kwanza kuwachwa. Kubwa ushawahi kuachwa wewe na treni?
Hivi vituo vile vilivyokuwepo njiani hauruhusiwi kupanda au kupandi
Inategemea umekata tiketi wapi. Kama umeandikiwa unapandia hapo station, unapandia station.
kwa mfano
Kama ni Soga unapandia Soga, kama Pugu unapandia Pugu.
Pugu? Ah, sawa.
Lakini kuna kuachwa. Yaani kama kuna kitu ambacho kinadhani kinawafundisha Watanzania kuwa punctual ni SGR.
Mm. Sawa, hamna shida.
Yaani mkubwa ikifika ile 5 kasoro dakika ile muda kuondoka.
Eh, kama ndege.
Kama ndege milango inafungwa. Kwa hiyo hapa akili yote naiwaza treni.
Ah, asante.
Karibu. Karibu sana. Naona mambo ya Simba na Yanga kibaruani huko kimataifa.
Ya, baada ya break ya michuano ya kimataifa kwa maana kwamba timu za taifa baada ya kucheza sasa tumerejea katika ule utamu wa vilabu mbalimbali na kibongobongo hapa Simba wapo ugenini kule nchini Libya, wakati Young Africans wao wapo nchini Ethiopia, si mbali sana na hapa. Tukianzia kule Libya ni kwamba Simba watacheza mchezo wao siku ya Jumapili dhidi ya Al Ahli Tripoli, ambao mchezo utachezwa majira ya saa 2 za usiku kwa saa za huku. Kwa hiyo kule itakuwa ni jioni na kikosi kimeshafika katika nchi hiyo na kimeshaanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo.
Okay. 12 hiyo.
Kwa hiyo tunatarajia mchezo utakuwa mzuri, kwa maana ya kwamba maandalizi yote ambao wameyafanya wachezaji waliokuwa nao wazoefu, tunatamani kuona kikosi cha Simba kikiondoka na matokeo mazuri kwa ajili ya kuingia katika hatua ya makundi katika michuano hii ya shirikisho. Vile vile kwa upande wa Young Africans, wao wapo nchini Ethiopia kama nilivyosema, wanacheza na timu ya CBESA ambayo ni ngeni kiukweli kwenye masikio yetu, kwa sababu hatujawahi kuisikia na hatujawahi kuiona ikicheza,
Hiyo haina uchambuzi.
lakini lazima iwe na uchambuzi kwa sababu baadhi ya wachezaji ambao walicheza Katika mchezo kati ya Taifa Stars dhidi ya Ethiopia wanacheza katika hiyo timu ya CBESA, ambapo mwalimu wa Young Africans Gamondi amesema kupitia mchezo ule amewafahamu baadhi ya wachezaji ambao nadhani watakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watajumuishwa katika mchezo dhidi ya Yanga.
Okay. Ah, PSG.
Kwa hiyo mchezo huo utachezwa mapema kesho saa 9 kwa saa za huku. Kwa hiyo wakati tunajiandaa hivi saa 9 ni muda, sio muda wa kula.
Du. Ah, tushakula sababu Jumamosi tunawahi kula saa 7, tukishakula pale, yani wakati tunalala tushushie sasa shibe. Ndio hapo.
Na wewe naamini wewe utakuwa wa kwanza kushika remote. Yeah, kwa hiyo Young Africans pia watakuwa wanacheza mchezo huo. Tunaamini kwamba kutokana na uzoefu ambao wameupata kwa misimu miwili nyuma na namna ambavyo performance yao jinsi ilivyo na aina ya wachezaji ambao wamewaongeza katika kikosi, tunaamini Young Africans watafanya vizuri na timu zote kwa pamoja zitafanya vizuri ili waondoke na kitu ambacho kitakuwa kizuri kwa ajili ya kwenda hatua inayofuata.
Inshallah. Sawa. Nikushukuru huko na taarifa hizo za wawakilishi wetu huko sasa kimataifa. Hapo na wenyewe nao wanalipeperusha bendera ya kimataifa. Kwa hiyo tunaruhusiwa watu wote wa Simba na Yanga kushabikia kwa sababu si ni taifa au?
Inaruhusiwa kwa sababu si timu zinawakilisha, zina bendera, si ndio inayosimama pale au wewe?
Zinawakilisha taifa. Eriksson anazikwa leo.
Ya, baada ya kufariki kocha wa zamani wa timu ya taifa ya England Sven Goran Eriksson leo amepumzishwa katika nyumba yake ya milele katika nchi ya Sweden, na huyu ni raia wa Sweden ambaye amefanya kazi katika mataifa mbalimbali.
Okay.
Amekuwa mwalimu wa timu za taifa karibu mataifa 10 ikiwemo Ivory Coast pamoja na England. Alijulikana zaidi akiwa katika timu ya taifa ya Uingereza chini ya wachezaji kama kina David Beckham, Steven Gerrard, Frank Lampard. Kwa hiyo ni mmoja kati ya makocha ambao wamefanya vizuri sana katika kikosi cha Uingereza. Leo amepumzishwa katika nyumba yake ya milele kwa sababu alifariki wiki mbili zilizopita, lakini nadhani ilifikia na ama maamuzi yaliyofikiwa ilikuwa ni kumpumzisha siku ya leo.
Okay.
Wachezaji na watu mashuhuri mbalimbali wameonekana katika mazishi yake akiwemo David Beckham, ambapo wakati yeye akiwa mwalimu wa kikosi cha England, David Beckham alikuwa nahodha wa timu hiyo.
Mazishi yao. Okay. Ah, lazima niwepo.
Kwa hiyo amesema ngoja akampumzishe kwa ajili awepo katika tukio hilo kwa ajili ya kupumzisha Sven Goran Eriksson. Ameshawahi kuwa pia kocha wa Ivory Coast. Kwa hiyo ni moja kati ya makocha ambao wamefanya vizuri sana ama wamefanya makubwa, lakini historia ambayo alikuwa yeye mwenyewe anataka kuiandika kabla ya kifo chake, alisema anatamani kuifundisha timu ya Liverpool japo hata kwa siku moja.
Okay. Ah, okay, huyu ndio yule alikuwa anasema anatamani kufundisha Liverpool.
Kwa hiyo kwa hiyo Liverpool na pamoja kipindi hicho kocha alikuwa Jurgen Klopp, alimpa nafasi ya kuwa mwalimu katika mechi ya hisani, kwa maana ya kwamba wachezaji wa zamani wa Liverpool walicheza dhidi ya Bayern Munich, kitu kama hicho.
Okay.
Kwa hiyo yeye akawa ndio kocha na akaifundisha wachezaji wa Kongo wa Liverpool na wakashinda.
Na wakashinda au? Ah, basi heri.
Kwa hiyo amefariki akiwa ametimiza kile ambacho alikuwa anakiwish.
Ile ndoto yake.
Kwa hiyo tumuombee kwamba apumzike mahala pema peponi.
Jambo zuri. Okay.
Yeah.
Inshallah sisi sote wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea hakika.
Kabisa.
Naam, aha, ukiacha ligi kuu yetu hapa Tanzania bara, lakini ligi kuu nyingine nazo zinarejea wikendi hii.
Ya, ligi kuu zinarejea, ule mshike mshike wa kukaa kwenye TV kuanzia jioni mpaka usiku unarejea tena.
Unarejea tena.
Ya, kwa sababu kesho kutakuwa na wakati Young Africans inacheza saa 9, saa 8 na dakika 45 Manchester United watakuwa dimbani wanacheza na Southampton. Manchester watakuwa katika dimba la Old Trafford.
Okay.
Kumbuke kwamba timu zote hizi mbili zinakutana zikiwa zimeonja kufungwa mara mbili katika michezo ya awali ya ligi kuu ya England. Manchester wapo katika kiwango kizuri, bado kocha Erik ten Hag anapitia wakati mgumu.
Wanaonana lakini hawaonani.
Wanaonana lakini waonani, wana kipara yule Erik ten Hag lakini akifanyi kazi kwa sababu tunaamini kwamba ukiwa na kipara ni busara.
Lakini akijaonyesha kitu. Kocha mzuri.
Umeona?
Lakini kipara.
Kile kipara hakijaonyesha busara yoyote mpaka hivi sasa. Kwa hiyo na amefanya usajili anaotaka, lakini bado still ana kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri ambao utakwenda kuchezwa siku ya kesho. Vile vile kutakuwa na michezo wa Chelsea, timu ya Haya Njenge inashuka dimbani kesho kwa ajili ya kucheza dhidi ya Chelsea. Wao watacheza dhidi ya Bournemouth katika majira ya saa 4 usiku.
Okay.
Kwa hiyo tukianzia kwenye Manchester United tunakuja Yanga, baadaye tunapumzika kidogo, tunakuja katika mchezo dhidi tunakuja katika mchezo wa Liverpool dhidi ya Nottingham Forest, alafu baadaye tunakuja katika mchezo dhidi ya Chelsea dhidi ya Bournemouth.
Chelsea.
Tunatarajia kuona Chelsea ikibadilika baada ya kupumzika.
Ikijipata.
Yaani imepumzika sasa, sasa sijui wamejitengeneza, alafu ndo tuone.
Ikijipata. Wamejipata. Wamenyoa dread kwanza.
Ile ni timu ya Marasta. Ile timu ya Marasta. Wakati huo huo La Liga pia kutakuwa na michezo.
Wajaribu vipara.
Real Madrid wao watakuwa ugenini wakicheza na Real Sociedad. Sevilla watakuwa nyumbani wakicheza na Getafe, wakati Espanyol watakuwa nyumbani wakicheza na Deportivo Alaves. Kwa hiyo ni moja kati ya michezo ambayo itachezwa weekend hii. Kwa hiyo weekend hii ni nzito kidogo.
Okay, sawa.
Yeah, wakati wewe unaenda na sijara,
Basi nikushukuru sana muda wenyewe unapotarada ndio usije nikaacha bure ukaniponza.
nguo imenifurahisha sana.
Hii ni sio red.
Nguo imenifurahisha sana.
Hii ni red orange.
Mimi sijasema hiyo rangi gani, ila nguo imenifurahisha.
Wanaume hamjui rangi. Hii ni red orange, sio hii ni red orange, sio Simba.
Sawa, nguo.
Nikushukuru sana Bwana Nyiti, sije nikaachwa na SGR mimi hapa. Namna hiyo ndio tamati ya alasiri jioni ya leo, ambapo tulikuwa na Bwana Philip Nyiti kwa upande wa Playmaker, mkalimani wa lugha ya alama alikuwa ni Fausta Salakana, bila kunisahau mimi mwenyewe mwongoza treni lakini sio SGR, Asia Matona. Tunasema asante na tunakutakia jioni njema. Wale wa rada, tukutane Jumatatu kwenye rada inshallah, panapo majaliwa.